Beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Mbele yangu hapa nipo na Dosa, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans, mzee wa cheche zisizoumiza. Dosa mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa sawa, niko vizuri. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Bipo TV 69, namuona hapa Tuzo. Lakini ndugu yangu, rafiki yangu Malaika, siwezi nikaacha tu. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Aha, kuna jambo gani?
Wenzangu sasa wamesafiri mapema leo asubuhi, timu kubwa na mambo makubwa, hawachezi ligi kuu sasa hivi, ligi imesimama. Ninyi mnaocheza ni wakina nani?
Ukisema wenzangu utawafikirisha watu wengi sana. Mimi nafikiri utumie lugha ambayo itawapendeza watu wengi sana.
Watani zako.
Mtani.
Ya, tumia lugha ya neno mtani, au kama utashindwa kutumia neno mtani, zungumza Simba Sports Club. Nafikiri ni rahisi sana kuliko kuzungumza wenzangu. Ukisema wenzangu utakwenda kuwaaminisha baadhi ya watu kweli Dosa Simba ni wenzake.
Lakini si wanaume wezio?
Ndani ya Simba kuna jinsia tofauti. Nimeona Madam CEO wa Simba ni mwanadada mzuri. Kwa hiyo ukisema ni wanaume watupu pia utakuwa unamkosea heshima CEO wa Simba. Kwa hiyo itoshe tu kusema Simba Sports Club leo tarehe 10 na ngapi imesafiri kuelekea wapi? Zanzibar. Na iendi Zanzibar kwa bure, inakwenda Zanzibar kuhakikisha wanakwenda kucheza mchezo wao wa nusu fainali. Nirudie tena.
Rudia, itapendeza zaidi.
Wanakwenda kucheza mchezo wao wa nusu fainali wa CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kwangu mimi niwatakie kila la heri. Sitazungumza sana lakini niseme tu niwatakia kila la heri. Na hapa kwenye kila la heri inawezekana akashinda pia ni kumtakia kila la heri. Inawezekana akafungwa pia ni kumtakia kila la heri. Kwa hiyo kwangu mimi niseme nawatakia sana kila la heri wana Simba Sports Club.
Kuwa specific kila yako ya nini sasa hiyo?
Nimesema mimi nawatakia kila la heri. Msitaki kuniweka sehemu ambayo itaonekana nimekaa sehemu moja. Nimesema nikisema kila la heri inamaanisha Simba akifungwa ni kila la heri, nikimaanisha Simba akishinda pia ni kila la heri.
Unaenda kuwa ni mchezo aina gani Dosa?
Mchezo mkubwa na ni mchezo wa kihistoria kubwa. Moja, Simba Sport Club miaka 23 hajacheza hatua kama hizi. Kwa hiyo kwa miaka 32, not 23, miaka 32 Simba hajacheza hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kwa wao itakuwa ni historia kubwa, lakini vile vile itakuwa ni historia kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ni fahari kwa Watanzania wote kuona timu moja kutoka nchi ya Tanzania kwenda kucheza mashindano ya Afrika kwenye hatua za nusu finali ya kombe la shirikisho. Zilikuwa timu nyingi sana. Alikuwepo nani? Azam FC, alikuwepo na nani mwingine?
Azam na Simba ndio walikuwa huko shirikisho.
Timu zilikuwa nne.
Yanga alikuwepo na yeye.
Alikuwa Coast, alikuwa Azam,
Simba na Young Africans.
Amebaki Simba Sport Club peke yake. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nitawapongeza, lakini vile vile pia kama Mtanzania nitawatakia kila la heri katika mashindano ya huko wanapokwenda. Inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia, Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Unaona Simba wakivuka katika hatua hiyo ya nusu fainali na kuingia katika hatua ya fainali, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chao hivi sasa na haswa wakiwa katika uwanja wa nyumbani.
Ni ngumu kwa nguo nilovaa kutamka maneno ambayo unaniuliza, lakini ubora wa Simba Sport Club unafahamika, historia ya Simba Sport Club inafahamika, lakini vile vile kupitia Bipo TV na vyombo vingine niseme tu neno moja, Simba anakwenda kucheza na timu kama Namungo FC. Kwa hiyo kama itakuwa kuna mtu anatarajia Simba atakwenda kupoteza huu mchezo, atabaki tu na mawazo yake hayo. Timu Stellenbosch ukileta kwenye renki ya ligi kuu ya Tanzania kwetu sisi ni sawa sawa Simba anakwenda kucheza na Namungo. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari, matokeo ya Simba na Namungo mnayafahamu.
Lakini amemtoa bingwa mtetezi Zamalek.
Tunafahamu kuna nyakati hata IFFC ilishai kumfunga Yanga, lakini haitaondoa ubora wa Yanga African Sport Club. Kwa hiyo Stellenbosch kumtoa TP Mazembe haiwezi kashusha hata kidogo kwamba TP Mazembe ni timu ndogo, TP Mazembe Zamalek, Zamalek sio timu kubwa. Kwa hiyo inawezekana alishinda kwa approach ya mechi, lakini bado naamini, bado nina imani kwamba Simba anakwenda kucheza na timu sawa sawa inocheza na daraja la pili, au kwetu sisi Simba anakwenda kucheza na timu kama Namungo au Coastal Union. Kwa hiyo inafahamika Simba akicheza na Namungo, inafahamika Simba akicheza na IHF. Matokeo yake nyinyi mnafahamu, haitakuwa vizuri kutaja moja kwa moja, lakini itoshe tu kusema kwamba Simba kwenye mchezo wake wa nusu fainali ya CAF Confederation, Simba anaingia kama giant, Stellenbosch anaingia kama underdog.
Kauli mbiu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanakwambia hii hatuishii hapa. Kauli mbiu inahamasisha.
Kwa upande wao Kwa upande wao inawezekana inahamasisha kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi nasimama kama Mtanzania, lakini vile vile nasimama kama mdau wa mpira. Kauli mbiu yote nitaiunga mkono, nitawaombea na nitahakikisha nitawafuatilia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kama wanatolewa tutatolewa pamoja, lakini kama wanafuzu hatua ya fainali, Simba akifuzu akishinda anaingia fainali, kama atafuzu na mimi pia atakuwa ni mwanahistoria mwingine kuhakikisha kwamba nilikuwepo katika mji wa Amani, Simba anakwenda kucheza fainali ya CAF Confederation. Na niwaombe ndugu zangu wa Zanzibari, kijana wenu Dosa nazungumza leo, inshallah Mwenyezi Mungu akinifikisha uhai siku hiyo nitakuwepo katika ardhi ya Mheshimiwa Hussein Mwinyi, ardhi takatifu kabisa. Na niwaambie Wazanzibari ni watu wema sana, inawezekana wameandaa mapokezi kwa ajili yao, na inshallah kama watakuwa na mapokezi hayo, kijana wao watanipokea siku ya Jumaa.
Unasafiri? Unasafiri?
Nitakwenda kuandika historia kama itawapendeza.
Ah.
Hey.
Unaenda kuandika historia ya kuvuka
Ninakwenda kuandika historia ya kuwashuhudia Simba ndani ya miaka 30. Ndani ya miaka 32 Simba anaingia anaingia fainali. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikasema kama Mwenyezi Mungu atanijalia, kama Mwenyezi Mungu atanipa uhai, na mimi nitakuwepo kwenda kuandika historia kama Mtanzania. Historia kama nani?
kama Mtanzania.
Kama Mtanzania, sio kama mwanachama, sio kama shabiki. Kama Mtanzania nitakuwepo.
Watakuona kama mamluki wenzako, lakini Dosa, maana hakuna mwana Yanga ambaye anaiombea mazuri Simba ila wewe sasa.
Mimi naiombea Tanzania, mimi naiombea Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Lakini kama kuna mtu ndugu yangu Mandala kama yuko Mtanzania, yuko nchi ya Tanzania na kama ni Mtanzania, basi dua hii pia itamfaa. Mungu awabariki wa Tanzania wote, Mungu awabariki wa Afrika wote. Inawezekana wakanitafsiri tofauti sana, lakini niwaambie tupo kwenye jambo la kitaifa na sera ya kitaifa hii imeletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alitoa wazo, alitoa maoni. Linapokuja swala la kitaifa itapendeza zaidi wa Tanzania wote tukiwa tunafanyaje? Tunaungana. Kwa hiyo kwangu mimi niendeleze dua, kwangu mimi niendeleze baraka kuiona timu nyingine kutoka Tanzania inakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika.
Ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba wanajinasibu kwamba safari hii wanaenda kuchukua kombe na kulileta hapa, tofauti na Young Africans ilivyofanya.
Sio rahisi kwa klabu ya Tanzania kuleta kombe kwenye miaka hii, lakini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, kwa sababu sisi kama Watanzania tuna safari ndefu kwenye mpira wetu, kwenye ngazi ya vilabu mpaka kwenye national team. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kushangaza, litakuwa ni jambo la ajabu ikitokea timu ya Tanzania inaleta kombe kwenye misimu hii miwili. Kwa hiyo sitaki kusema moja kwa moja kwamba Simba hana uwezo wa kuleta kombe, lakini niwaambie wana Simba, sio kazi rahisi kwenda kulichukua kombe la Afrika kuleta katika nchi ya Tanzania. Moja, kwa sababu tuna miaka zaidi ya 60 ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kuleta kombe katika nchi ya Tanzania. Sisemi haiwezekani, nimesema kama itawezekana basi itakuwa ni historia kubwa. Lakini vile vile kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikana. Nisimame hapa kama Dosa, lakini nisimame hapa kama Mtanzania kuwaombea Watanzania wote baraka, kuombea Wanaafrika. Nikisema Afrika pia nitawajumuisha mpaka Afrika Kusini. Basi niseme tu kwa Watanzania wote nawaombea sana baraka na heri katika mchezo ambao unafuata.
Mbona kama haueleweki unataka nini, lakini haueleweki, hatujakuelewa bado ile ambacho unakitaka. Mara unaiombea huku, mara unaiombea huku.
Ninachotaka nimesema ngoja basi, shida yako wewe ndio hiyo.
Unatuchanganya.
Shida yako wewe, kuna sehemu unataka kunipeleka.
Unatuchanganya Dosa.
Hii shida yako ndio hiyo. Shida yako unataka kusikia kwamba Dosa naiombea Simba kufuzu hatua fainali. Ndio.
Kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya nakuuliza mwana?
Nikiwa kama shabiki wa Yanga si jambo la kufurahisha hilo. Lakini nikisimama kama Mtanzania, nikisimama kama mzalendo, tunatamani timu moja kutoka nchi ya Tanzania siku moja itoe nuksi, kwa sababu marehemu mzee wetu, Mungu amrehemu, Hassan Mwinyi aliwahi kusema Tanzania ni sawa sana kichwa cha mwenda wazimu. Na moja na kauli hii ililetwa na wana Simba Sport Club. Kwa hiyo wana Simba wao ndio watakuwa na uwezo wa kuifuta kauli hii, lakini wana Simba wao pia ndio watakuwa na uwezo wa kuiendeleza kauli hii kwamba Tanzania ni sawa sawa na kichwa cha nani? Cha mwenda wazimu. Lakini kama Mtanzania nawaombea Tanzania wote baraka katika siku zijazo.
Sasa kwa namna ambavyo Stellenbosch umewasikia ama kuwafahamu ama kuwafuatilia, unahisi wanaweza kuwa mfupa mgumu mbele ya Simba?
Stellenbosch ni timu ndogo, niliwahi kuzungumza mwanzo. Stellenbosch ukija Tanzania ni sawa sawa na Namungo FC, kwa sababu South Africa timu kubwa zinajulikana. South Africa kuna Kaizer Chiefs, South Africa kuna Orlando, lakini South Africa pia kuna Mamelodi Sundowns. Ndani ya miaka 10 imetawala sana soka la Afrika. Stellenbosch ni timu ambayo imevuka tu Kama vile kwetu sisi tunavyosema Singida Black Stars. Sawa sawa. Kwa hiyo nafasi kubwa ipo kwa Simba Sport Club. Lakini sio rahisi, nirudie tena kusema sio rahisi ili wana Simba washinde mchezo huu, lazima wafanye kazi mara mbili. Wahakikishe wanafanya kazi kwa ajili ya Simba Sport Club, lakini vile vile wahakikishe wanafanya kazi kwa ajili ya Watanzania wote. Haitaondoa ukweli kwamba Simba Sport Club inawakilisha nchi ya Tanzania. Haitaondoa uhalisia kwamba Simba Sport Club ipo mashindano ya Afrika ikiwa inapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo nikujibu ndugu yangu Jonas swali lako, inawezekana ikawa Simba anakwenda kucheza na timu kama Namungo kwenye nchi ya Tanzania, lakini ni timu ngumu, ni timu nzuri, ni timu ambayo ukiangalia muhimili wake wa kuzuia, na mara nyingi sana timu zetu kutoka Tanzania ina changamoto sana kufungua ngome ya mpinzani. Lakini Simba tumeona ina ingizo jipya, Elia Mpanzu ni mchezaji mwenye kariba kubwa, ni mchezaji mwenye uwezo mzuri, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anaweza akacheza 1 against 1, 1 against 2. Lakini niseme kwa kumaliza kwa Elia Mpanzu, ni mchezaji ambaye anaweza kufungua ngome ya mpinzani. Kwa hiyo kama ikitokea Elia Mpanzu atamka vizuri kwenye mchezo huo, basi tutarajie mafanikio makubwa kwa Simba Sport Club. Lakini vile vile kama ikitokea golikipa wa Simba Sport Club ataamka vizuri, basi tutarajie kwamba Simba Sport Club inakwenda kucheza fainali kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 32. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, itakuwa kuna maswali mengi ya kuniuliza. Muda wa mechi bado tuna siku zaidi ya 3 mbele. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwenye mchezo huu anaingia kama timu pekee yenye historia kwenye mashindano haya. Nafikiri zipo timu 4 mpaka hivi sasa. Yupo Constantine wanaitwa? Yupo amecheza na Simba Sport Club amefungwa. Yupo RS Berkane akiwa kama ni bingwa wa mara mbili mara tatu wa kombe la shirikisho, lakini RS Berkane anawatambua vizuri sana Simba Sport Club. Sijui inawezekana nimepoteza kumbukumbu, lakini moja ya timu ambayo ilitamani kugomea mchezo dhidi ya Simba Sport Club, basi huwezi ukawaacha kuwataja nani? RS Berkane. Kwa hiyo niseme kwenye hili kundi mpaka hivi sasa timu giant ni Simba Sport Club. Kama Simba asipochukua hili kombe, tuna haki ya kuwalaumu sana wana Simba. Mpira ni dakika 90 tunatambua, lakini Simba anaingia kwenye huu mchezo akiwa kama ni giant. Simba amebaki kwenye hili kundi akiwa kama ni giant wa haya mashindano ya kombe la shirikisho 24-25.
Mara pasi.
Dosa, pengine labda mafanikio ya Simba kuna namna yanawakera mioyo mashabiki wa Young Africans, inawasokota sokota.
Niko hapa kuzungumzia kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano. Linapokuja swala la kuzungumzia kwa utani wa jadi, tutajibu kwa utani wa jadi. Lakini leo naomba tujibu maswali ambayo yatakuwa maslahi kwa Watanzania wote. Nimesema mimi kama Mtanzania nawaombea Simba Sport Club, naiombea Tanzania, ikiwapendeza Mwenyezi Mungu akawasaidia wahakikishe na wao angalau ndani ya miaka 32 wanakwenda kucheza fainali ya CAF Confederation Cup. Ndugu yangu Mandala, nani Mavala, unataka kusemaje? Naona mdomo unacheza.
Of course kuna mashabiki huwa wanashindwa kuelewa msimamo wako kwa sababu yeye ni shabiki wa Young African, lakini mara unapiga huku unanyunyiza, unapiga huku unanyunyiza, haupati tabu.
Wewe umefurahi hujafurahi?
Mimi sielewi mashabiki zangu viewers zao ndo watakome.
Kwanza ni watoe hofu na mashaka mashabiki wote wa Yanga nchini Tanzania na wengine wanaoishi nje ya nchi kwamba mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini vile vile wakati mwingine navaa kofia kama ya mdau wa mpira wa Tanzania. Ili mpira wetu wa Tanzania ukue, lazima tokee binadamu mmoja avae kofia ya kunyoosha Taurati, ya kunyoosha Injili, ya kunyoosha Zaburi, lakini vile vile ya kunyoosha na vitabu vingine. Kwa hiyo hao wote wasionielewa waambie, hata kuna nyakati watu hawakumuelewa Yesu, lakini mwisho wa siku walifanyaje? Walimuelewa. Hata kuna nyakati watu hawakumuelewa Mtume Muhammad, lakini kuna nyakati walifanyaje? Watanaelewa. Kwa hiyo waendelee kula mtori, nyama watazifanyaje? Lakini kauli yangu ya mwisho, mimi ni mwananchi na Mandala nani Mavala, najua swali hilo nani alokutuma, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia ndani ya siku mbele zijazo nitakujibu nani aliyekutuma. Lakini tosha tu kusema licha kuwa mimi ni shabiki wa Yanga, lakini nafurahishwa zaidi kuwa ni mdau wa mpira nchini Tanzania.
Shukrani sana.
Asanteni sana.